When you shoot like this.
My name is Tumukunde Simon Peter, and I am the founder of Cheza.
Jina langu ni Tumukunde Simon Peter, ndiye mwanzilishi wa Cheza.
I got the idea of Cheza 2 years back when I was in my high school, and I remember the moment when I saw kids play the game of Kwepena, a traditional African game.
Nilipata wazo la Cheza miaka 2 iliyopita. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi nipo sekondari nilipowaona watoto wanacheza mchezo huu wa asili wa Kiafrika wa kwepeana ama rede.
Kwepena is a traditional game where girls dodge a ball thrown at them by two people from either side.
Kwepeana ni mchezo wa asili ambapo wasichana wanacheza kwa kurushiana mpira mdogo uliofumwa.
So you have this one person in the middle dodging an object.
Wanakuwa wawili kila upande na mmoja katikati ambaye analengwa na mpira ili umguse.
It's a round ball. Traditionally, the ball is made people used to dodge. And in the 1980s, people started using balls made out of polythene.
Miaka 1980 watu walitumia mipira iliyotengenezwa kwa nailoni. Na baadaye nilifikiria, kwa nini mchezo huu haupo kwenye michuano ya Olimpiki?
And then I thought, why isn't this game at the Olympics? How come I'm not seeing it anywhere across the world?
Kwa nini siuoni mchezo huu kokote kule duniani?
So what I decided was to sit down, redesign it, and give it a face that can be globally accepted.
Kwa hiyo nikaamua kukaa chini nikafikiria namna ya kuufanya mchezo huu kuwa wa kisasa ambao utakubalika duniani kote.
We have girls playing the same game, but now they're playing it on a ground.
Tuna wasichana ambao wanacheza mchezo huu, lakini wanaocheza kwenye uwanja mdogo wakiwa na waamuzi na chini ya muda maalum.
The small game of jumping. They're playing it with rules, they're playing it with time limit. So we urbanized it, we created courts for it, we created new balls for it, jerseys for it.
Hivyo tumeuboresha kidogo. Uwanja wa kuchezea, mipira mipya na waamuzi.
Basically, we created rules that can make it a game that you can sit back and watch on BBC.
Kiufupi tumetunga sheria za kuufanya uwe ni mchezo ambao unaweza kukaa nyuma ya TV na ukatazama hata ukiwa BBC.
Yes, George, realize Traditionally, we used to sit back and watch girls play it and just enjoy to see the pretty ladies play it.
Zamani tulikuwa tukikaa tunawatazama wasichana wakicheza, lakini sasa hivi hata wavulana wanashiriki na kucheza mchezo huu.
But right now, boys are involved, those who are not shy, of course, can come through and play and enjoy it because it's a fun game, it's good for health and everything.
Wanafurahia kwa sababu huu ni mchezo ambao unafurahisha na ni mzuri na unaimarisha afya.